Pesa fulani, unapata hizo pesa kwa sababu ulichanganya. Wakati utaweka kwa bahasha, kila bahasha ujue ni ya pesa gani, hizo pesa zitaenda kwa mahali zinastahili kwenda. Bwana asifiwe. Kama ni zaka, kama ni sadaka, kama ni shopping ya nyumba yako, kama ni school fees, kama ni transport, kama ni kusaidia wazazi, unajua ile hizo pesa zitaenda. Hiyo ni budget. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo budget pia namba 4 still, kuna budget inagawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kuna vitu muhimu unastahili kununua kwa nyumba yako, the basic things that you cannot do without. Ninaongea wakati mtu ako na deni, ni vitu gani anastahili kufanya? Kuna vitu ambayo inaitwa basic things, vitu ambavyo ni vya kimsingi ambavyo hauwezi fanya bila. Namba 2, vitu ambavyo unaweza fanya bila, or the things you may want to have. Number 3, vitu ambavyo ni vya luxury ama vitu ambavyo si lazima ukuwe navyo. Haleluya. So, ukija kwa number 5 sasa, utaangalia budget yako na mahali ambapo pesa inaenda penye unaona haina maana sana, vitu ambavyo si lazima ukuwe navyo, utakata hivyo vitu kutoka kwa budget yako. Bwana asifiwe sana, ili ulipe deni. Na hiyo pesa yenye utasave kwa vitu ambavyo si lazima ukuwe navyo, utaiweka kwa kitu inaitwa emergency fund. Emergency fund kama account. Hiyo ni account ya kulipa deni. Sema account ya kulipa deni. Haleluya. Utaanza kulipa madeni yako kutokea ile ndogo sana mpaka ile kubwa sana. Kama uko na deni la mtu, mwambie nina mpango wa kulipa pesa zako. Hata kama utalipa polepole, mwambie nitakuwa nalipa vile naweza, kuliko kunyamaza asi ulisahau kulipa deni ya mtu, ama asi hutaki kulipa. Hata mtu akiona unamlipa kidogo kidogo, atajua unajaribu, kuliko kunyamaza na kuzima simu. Watu wengi wamekosana kwa sababu ya madeni, hata kanisani. Watu wengi hata hawaendi ushirika kwa sababu ya madeni. Kama una deni, ambia mwenye ulikopa deni kwake, nina mpango wa kulipa, nipe muda nitalipa hiyo deni. Bwana asifiwe sana. Na ukuwe na muda, ukuwe na mpango kuanza kulipa hilo deni, hata kama utalipa kidogo kidogo, itafika wakati utamaliza. Bwana asifiwe. Kuliko kunyamaza na kuzima simu, kuliko kunyamaza na kuwepa mtu. Ukikutana na mtu street, unainua mask unafunika mpaka macho, hutaki mtu akujue ndio uwepe. Sisi tutembee kwa nuru. Ambia mwenzako, nilichukua pesa zako ndio, nipe muda kidogo nitakulipa. Na kuwa na bidii, mpango wa kulipa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiishi maisha ya starehe na anasa na una madeni. Haleluya. Unaishi maisha ya anasa na starehe na una madeni. Unachoma nyama kilo 5 na marafiki town, unamaliza yote na ugali na una madeni. Halo, Bwana asifiwe. Watu wana magari mawili, wanaenda same direction moja, the same family. Kila mtu anaenda na gari yake na wana madeni. Mbona msiingie gari moja mweke mafuta muende gari moja? Kama magari matatu. Bwana asifiwe sana. Mama na yake, mzee na yake, na wanaenda the same direction. Na ana madeni ya watu, hataki kulipa.
Haleluya. Ameblock namba ya simu. Ukipiga simu unasema engaged, kwa sababu huyo mtu ana deni na hataki kulipa. Bwana asifiwe. Hiyo roho inaweza funga hata usifanikiwe kifedha, usifanikiwe kibiashara, usifanikiwe kwa maisha yako kwa sababu ya deni. Bwana asifiwe. Benki na other institutions huwa zinakuja hata kuchukua vitu kwa nyumba kwenda kuuza. Wanakuja saa 6 mchana, wanabeba carpet na sofa sets na television na mattress na kitanda kwenda kuuza. Sasa tunashangaa huyu mtu atalala wapi? Tumeambiwa kwamba matajiri hutawala maskini, na yule ambaye anakopa pesa ni mtumwa wa yule anayekopesha. Wanaweza fanya chochote kwa sababu wewe ulikopa pesa yao. Watakuja wabebe kitanda yako na mattress. Usichukue nafasi ya watu wengine kunyamaza na kuwa waungwana na wako na deni yao kukuuza. Utafanyia mtu mwingine huko nje na kuharakisha. Inaweza funga kazi ya mikono yako isiendelee. Deni. Bwana asifiwe. Proverbs Methali 22 verse 7. Maskini tawaliwa na matajiri. Anayekopa ni mtumwa wa yule anayekopesha. Matthew 18:25. Ule mzee tuliambiwa usipolipa hiyo deni, mke wako atauzwa, watoto wako, ili deni ilipwe. Halo. Pale tunasoma katika Ayubu ni kwamba hata mtoto yatima ambaye ananyonya anatolewa kwa matiti ya mama yake anaenda kuuzwa kama mtumwa ili deni ilipwe. Yaani kuna watu ambao hawana huruma. Sasa usifikirie ati kila mtu ana huruma, anakuhurumia. Umehurumiwa na hujalipa deni ya watu. Fanya mpango ulipe. Kuwa na mpango. Mungu akupe neema ya kulipa. Mungu atupe neema ya kulipa madeni. Tuwe huru katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Samuel vile alikuwa karibu aage dunia, aliambia Waisraeli, kama nimekula ng'ombe ya mtu, kama nimekula kondoo ya mtu, kama nimechukua kitu ya mtu kwa hila, na ajitokeze hadharani, akuja nishtaki. Haleluya! Kwa sababu deni inaweza funga mtu hata simuone Mungu. Halo, Bwana asifiwe. So hiyo account unapoendelea kusave pesa hapo, unaendelea kulipa madeni yako. Wakati ume angalia lifestyle yako ya juu, umepunguza vitu ambavyo unaona si vya maana kuwa navyo, umepunguza budget, pesa inaenda kwa emergency account, unaendelea kulipa deni, utamaliza kulipa madeni yako. Bwana asifiwe sana. Number 6, lipa bills zako kwa wakati. Lipa bills kwa wakati, usiingie kwa madeni zaidi. Kama ni maji, lipa haraka. Kama ni stima, lipa haraka. Eh? Kama unaishi kwa nyumba ya kukodesha, lipa rent haraka. Usiaccumulate miezi 2, miezi 3, uingie kwa madeni mengine zaidi. Jaribu ulipe bills haraka. Bwana asifiwe. Usiendelee kuchimba shimo lenye uko ndani yake, hautatoka. Are we together? Number 7, trust God to increase your income. Trust God to increase your income. Amini Mungu uwe na mapato zaidi ya pesa. Amini Mungu uwe na mapato zaidi ya pesa. Bwana asifiwe. Mfereji unaoleta pesa kwa maisha yako itakana uwe mkubwa Kuliko ule mfereji unaotoa pesa kwa maisha yako. Haleluya! Kama mfereji wa kutoa pesa ni mkubwa kuliko ule unaingiza pesa, utaingia kwa madeni. Ule mfereji unaoleta pesa uwe mkubwa kuliko ule unaotoa pesa kwa maisha yako. Haleluya! Are we together? Fanya bidii, hata kama umeajiriwa, kuwa na biashara ingine kando yenye unafanya ili pesa iendelee kuingia kwa maisha yako kwa wingi. Mfereji wa kuleta pesa uwe mkubwa kuliko ule unaotoa pesa kwa maisha yako, na utaweza kulipa madeni yako, na utaweza kumudu kununua vitu vingine ambavyo unahitaji kununua kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Are we together? Jambo lingine ni kwamba kumaliza, kuwa na tabia ya kusave pesa. Kuwa na tabia ya kusave pesa ama kuweka pesa kwa account. Pesa ipitie kwa account. Usiwe tu unapata pesa na unakula. Pesa inaingia mingi, lakini wewe ikiingia unaweka kwa biashara mara moja. Ikiingia inaenda kutumika mara moja. Kuwa na tabia, ukipata pesa ipitie kwa account yako kabla hujatumia. Haleluya. Mbona pesa ipitie kwa account? Kwa sababu kabla benki hata hawajakupatia pesa, lazima waangalie account yako vile inafanya kazi. Wanaangalia account waone wewe unahifadhi pesa kwa hazina ama pesa inakuja tu inaenda kwa biashara straight, pesa inakuja inaenda supermarket straight, pesa inakuja unakula straight. Lazima ikija ipitie kwa account kwanza ndio utoe utumie. Bwana asifiwe. Hata ukitaka kusafiri kwenda ng'ambo ama nchi zingine kusoma ama kazi, wanakuuliza bank statement. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja niambie mkono. Bwana asifiwe. Wanakuuliza leta bank statement ndio tuone kama una uwezo wa kujimudu ukienda ng'ambo. Sasa wewe kama una tabia tu ya kupata pesa na kula, kupata pesa inaenda kwa biashara, kupata pesa inaenda mahali pengine na ipitie kwa account, account yako itakuwa haisomi vizuri. Ndiposa utapata wengine kama wanasafiri na wameitishwa bank account kwa embassy, wanatafuta mtu awapatie bank account. Kila mtu anasema, "Nisaidie bank account yako nipeleke embassy. At least nionekane nina uwezo wa kulipa pesa." Yaani bank account yako inaonyesha kama una uwezo wa kulipa pesa. Bwana asifiwe. Ama simu, M-Pesa account pia inatumiwa sana. Wakitaka kujua una uwezo wa kulipa deni, wanaangalia hiyo M-Pesa account vile una transact pesa, ama wanaangalia hiyo bank account vile una transact pesa, wanasema kama huyu mtu ana uwezo wa kulipa deni, ndio wanakupatia pesa. Hata Biblia inasema yule ambaye anayo ataongezewa, yule ambaye hana hata atanyang'anywa, hata ile kidogo ambayo ako nayo atafanya nini? Atanyang'anywa. Bwana asifiwe. Are we together? So kulipa deni is a responsibility ya mtu ambaye anawajibika. Bwana asifiwe. Na Mungu atupe neema na hekima ya kulipa madeni katika jina la Yesu. Madeni yanafanya watu wanakosana, yanafanya hata ndugu wanakosana, ndugu wenye wamezaliwa pamoja hawaongei, they don't talk because of madeni. Ndugu ako ng'ambo, alitumia ndugu yake pesa hapa Kenya amjengee nyumba, akakula, hata wasalimiani. Halo, Bwana asifiwe. Kwa sababu ya pesa hawasalimiani. So lazima pesa tulainishe uhusiano, tulipe madeni, tuheshimiane na Mungu atatubariki. Bwana asifiwe sana. Unasikia kwa bahati mbaya kama mtu ameondoka hii dunia, wanauliza hadharani, Bwana Kiplenge Arap Kiplenge alikuwa na deni ya nani? Inua mkono hapa. Kama alikuwa na deni yako, ubaki ukuje uone jamii.
Hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo ni picha mbaya. Hiyo ni kitu kibaya. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana asifiwe sana. Kama ulijaribu sana kwa uwezo wako ukashindwa, wacha kunyenyekea kusaidie. Haleluya. Lakini kama haujajaribu, unaishi maisha ya anasa na una madeni, hiyo tabia ikome katika jina la Yesu. Tusimame. Ili kujipanga kupaa kama tai, lazima tulipe madeni. Lazima tuwe na mpango wa kulipa deni katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima tujue ni Mungu anatuwezesha. Lazima tuweke list ya madeni. Lazima tuweke budget. Lazima tupunguze kwa ile budget itatufai, tuingize kwa kulipa madeni. Lazima tuwe na tabia ya kulipa bills on time. Lazima tuongeze mapato yetu. Lazima tuwe na tabia ya kuhifadhi pesa kwa hazina zetu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Nisamehe dhambi zangu. Andika jina lako kitabu cha uzima. Ninatambua ulikufa na ukafufuka. Leo wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Umeomba hilo ombi mara ya kwanza, tafadhali kuja kanisani, ufundishwe maombi, ufundishwe neno, uelekezwe kumjua Kristo zaidi, na Bwana atakubariki. Haleluya. Mpendwa, tuonane tena wakati mwingine, Mungu akitupa neema. Bwana akubariki.